Kazi yangu mimi.
Umefanya kazi yako.
Nimefanya kazi yangu ile umenileta hapa hivi.
Shika wao, shika wao bwana. Usiachilie. Wewe hebu kwanza unafaa upelekwe huko kwa nani?
Wacha kwanza nipigie askari simu saa hii.
Kuvaa, wewe ufai hadi kuvaa. Unavaa nini hapa? Eh? Umesema mzae. Mzae amesema huu utampata huku.
Toto nawaelekeza mpaka mali yuko.
Tumetembea mpaka huku mzae unasema tuweze mpata.
Subiri, tulia, tulia, tulia. Mama njoo, njoo. Njoo mama.
Niko sawa.
Njoo mama.
Kokote mfongo alikuwa amekuja kufanya nini? Wataka kumaanisha
Njoo, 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 njoo mama, njoo, njoo pande hii.
Nenda wapi mzee?
Nakuelekesha, nakuelekeza pale mtoto yuko.
Umesema unaitwa daktari nani?
Si daktari.
Huyu Daktari Juma, Babu wa mababu.
Daktari Juma. Eh.
Huyu mzee si ati anatuchezea huyu.
Hata tumpe time. Tukuja tutaona kama tutaitisha mtume. Ama tuone ni njia gani.
Njoo mama mtoto, njoo pande hii.
Nikuje nikusaidia kuchungulia msitu ama?
Mimi ndio nakuelekeza mali yuko. Mimi ndio najua kule mtoto yuko, sio wewe. Bora kunishauri zile vitu sitaki.
Juu sikuelewi. Huku ni wapi unanileta? Mtu anaweza toroka nyumba yao mzuri ya kuja huku kwa nini? Kwa kichaka.
Njoo.
Mimi siingii huko. Beko mzee tucheze hii akili.
Acha tumpe time, unajua unataka kufanya mambo yako na pia time.
Tulia, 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 tulia. Nyamaza, pataki kelele hapa. Wasikia mandege ndio zinalia, hapataki kelele hata kidogo.
Yaani mtoto unaweza tumuuzunguke mpaka uruke kichwa.
Tumetembea nani? Daktari, tumetembea sana.
Njoo, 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 njoo.
Njoo, njoo, njoo niangalie chini. Vile unaangalia.
Siangalie. Mama mbona baki nyuma? Njoo.
Haya, maneno gani hii? Haya, haya, haya. Mama.
Skola. Yaani wewe unafanya na mtoto wangu? Mimi nafanya na mtoto wangu. Skola ulipotelea huku wapi?
Tuliza mama, mama, tuliza mama, tuliza mama.
Mimi nafanya na mtoto wangu.
Tuliza mama, mama, Hawezi tokana bila mimi.
Nafanya na mtoto wangu. Wewe ndio umekuwa na mtoto wangu.
Hawezi tokana bila mimi.
Wewe umekuwa na mtoto wangu hizo siku zote. Eh? Skola, nimeng'ang'ana nimekulipia school fees yote.
Subiri.
Eh? Skola, ni nani kusema ukweli?
Subiri, subiri mama.
Wewe mwanaume ni maisha na kuharibia Skola. Eh?
Subiri, subiri mama, subiri, subiri.
Mtoto wangu hizo siku Subiri nini?
Subiri, subiri.
Wewe ni mtoto wangu.
Subiri, sema hawezi toka bila mimi, hawezi toka.
Wewe ni mtoto wangu.
Hawezi toka bila mimi, wewe, nakwambia nini wewe? Nakwambia wewe. Toa hili mbele ya watoto wewe. Toa, toa, hai. Toka, toka. Kaa kando. Kaa kando kwanza mama.
Skola umeniaibisha. Skola umeniaibisha.
Mababu wa mababu.
Unaona mwanaume anakuharibia maisha Skola.
Subiri, subiri, usiharibu kazi yangu. Shh, kaa kando. Shh.
Mzee, nini imefanyika? Hii tokana kwani?
Hawezi, hawezi bila mimi. Bila
Basi nimeona tu saa hii tu naona nani.
Hawezi, hawezi.
Skola, na vile nang'ang'ana usiku na mchana usome Skola. Ule msichana wangu wake.
Babu wa babu. Tenganisha hii familia Mungu. Vijana wadogo.
Nakula mbele.
Oh,
Eh, Skola.
Toanisha hawa watoto. Mababu,
Skola umeniaibisha.
Daktari Juma. Toanisha hawa watoto.
Ni mwanaume mgani anakuletea mahali kama hapa?
Toanisha hawa watoto.
Hapa ni wapi umeleta mtoto wangu?
Sema ameenda shule.
Skola, mimi najua uko shule, kumbe uko hapa kwa msitu.
Unasikia mzuri.
Hizo siku zote umekuwa wapi Skola? Wewe ulifanya nini mtoto wangu? Akatoroka mpaka kwa nyumba hizo siku zote. Wewe hata hakuna tunafanya. Nipatie tu mwanaume saa hii, nipatie tu mwanaume Mwanaume saa hii.
Toka, toka, hii si kazi yako. Hii si kazi yako.
Toka, unaumiza mtoto wangu.
Toka, si kazi yako.
Mtoto wapi? Wewe unaniangusha.
Toka, toka, hii si kazi yako hii. Usiingilie kazi sio yako.
Nisiingilie mtoto wangu hapa.
Usiingilie kazi sio yako.
Ama nipigie askari tu simu mara moja. Niwaambie nimempata.
Sawa, daktari unajaribu kufanya nini?
Natoanisha.
Eh. Hebu harakisha nichukue mtoto wangu niende naye nyumbani.
Sawa mama. Toka, toka, usione madhara hizi. Hauruhusiwi kuona hizo.
Mama kuona mtoto wake.
Hauruhusiwi kuona vitu kama hizo.
Pia wanaweza tokana tu, wanaweza tutokana ama
Hawawezi, hawawezi.
ukiwavuta watokani.
Kwa nini anifukuza hapo?
Hii ni dhambi wewe mwenyewe kuona.
Dhambi gani? Na ni mtoto wangu. Dhambi gani na ni mtoto wangu? Mzee, hebu songa kwa karibu na mtoto wangu.
Kabla naona kama mzee ameshindwa hebu kama tumuulize, tuulize tu wa interrogate ma. We. Nini
Hii ni aibu gani ya kiskola?
Nini mnafanya? Alafu kijana jamaa una smile smile hapa, si ndio? Una smile smile hapo, unasikia tu vizuri.
Unajua wewe ni mtoto wa shule.
Una smile smile.
Unajua unaweza kufungwa hata miaka 20 wewe jela.
Nguvu za mababu zimewatoanisha. Nguvu za mababu zimewatoanisha.
Hebu songa nipite mzee. Songa nipite. Wewe umekuwa kufanya nini mtoto wangu hizo siku zote? Umekuwa kufanya nini mtoto wangu hizo siku zote?
Nguvu za mababu zimewatoanisha.
Umekuwa kufanya nini mtoto wangu hizo siku zote? Eh?
Mwache, mwache mama, mwache mama.
Kwa nini mwache? Nadhani niko na furaha.
Mwache, mwache.
Unadhani niko na furaha?
Nimefanya kazi yangu mimi.
Umefanya kazi yako?
Nimefanya kazi yangu ile umenileta hapa hivi.
Shika wao bwana. Usiachilie. Wewe hebu kwanza unafaa upelekwe huko kwa kina nini?
Wacha kwanza nipigie askari simu saa hii.
Kuvaa, wewe usai hadi kuvaa. Unavaa nini hapa? Eh?
Kazi yangu imeisha na nyinyi. Kijana. Naona uleta msituni hii.
Nini? Kwanza nikuulize wewe. Wewe ulitumwa enda shule? Mbona hapa ni shule?
Alinilazimisha.
Alikulazimisha siku zote umekuwa wapi, Skola?
Alikulazimisha.
Siku tatu.
Nani alikuambia kuja msituni?
Lazimisha.
Nani alikulazimisha kuja msituni kwa babu?
Lazimisha.
Alikulazimisha umekuwa wapi siku tatu?
Mlipitaje mpaka hapa?
Na hapa nimeona mkiro.
Sehemu hii kwanza ni sehemu mbaya sana, unaona mandege na kuna mpaka manyoka huku. Nani alileta huku? Kijana mdogo, nani alikuleta huku?
Hmm?
Umekuwa wapi hizo siku 3 Skola? Umekuwa ukilala wapi? Umekuwa ukilala wapi jamani?
Kilala huku alinilazimisha.
Huku?
Eh, sikuwa
Hapa ni mahali unaweka mtoto wangu wa kijana.
Sikuwa nataka.
Mimi naishi tu pale.
Na mbona hujampeleka kwa nyumba yako, umemleta kwa kichaka?
Unaishi wapi?
Tuliongea naye akasema kuko sawa.
Sasa nyoka ingewaumia hapa ama kitu mbaya.
Hapo kwa msitu wako leta.
Madhana sema mtoto
Alikulazimisha wapi kamba alikufunga na ukamvuta na
Kuliko hapa. Hapa ni wapi? Hapa ni madhiri.
Siku tatu, hizi siku tatu umekuwa ukiishi.
Siku tatu mmekuwa mkilala hapa.
Mlikuwa mnakula nini hapo kwa msituni? Mlikuwa mnakula nini kwa msituni?
Siku tatu umekuwa
Ameniweka njaa.
Umekuwa njaa na wewe unalala hapa na
Ndio maana umeisha hivi hata mwili. Wewe mbona umekuwa ukifanya nini na mtoto wangu wewe? Umekuwa ukifanya nini na mtoto wangu wewe? Umekuwa ukifanya nini na mtoto wangu?
Unafaa waadhibiwe, unafaa waadhibiwe. Unafaa waadhibiwe hawa.
Umekuwa ukifanya nini?
Unafaa waadhibiwe hawa. Msirudie tena makosa kama hizi.
Hata sikurudia.
Mnafanya mama yenu amani siku mzima.
Nafaa tushike tupeleke.
Mnafaa.
Nafaa shika shika wewe cameraman shika hii.
Tuwapeleke kwa kijiji, tuwapelekeni kwa kijiji. Kwa wazee wa kijiji.
Mbona unajua vile nakupenda jamani.
Huyu nafaa tushike tupeleke kwa nani kotini huyu. Na tunamfunga na
Huyu napiga ile askari simu sasa ni mwambie nimewapata.
Vaa hizo manguo zako kwanza.
Napiga ile askari, chukua kofia yako. Napiga ile askari simu sasa mwambie nimewapata.
Wewe, unaenda Unaenda wapi? Mzee hata huyu ungeachana na yeye.
Ungeleta bila nguo.
Hana nguvu, hana nguvu hata kidogo.
Ungeleta bila nguo.
Hana nguvu.
Kuja hapa.
Mzee huyu ungeachana na wao. Hao nafaa.
Hana nguvu hata kidogo.
Cell wote. Wote hii ndio tunafunga nayo. Hii ndio tunawafunga nayo hao wote.
Njoo mama usaidie. Bora aregesha kamba.
Wachana yako anaweza tembea.
Hawezi tembea huyu.
Kama ana nguvu ya kulelea Tembea anaweza tembea.
Ana njaa. Ana njaa, ana njaa.
Wacha kwanza nipigie askari simu.
Kuja kuja.
Ana njaa.
Ngoja mzee. Ngoja ngoja subiri. Nafunga usitoroke. Mzee subiri. Subiri kwanza nafunga.
Unaona mpaka kuna nguo ingine ndani.
Hakuna kusubiri.
Tulia, tulia
Wewe mzee subiri, wewe ni mtu wangu.
Tulia, tulia mzee. Tulia, tulia hawezi enda. Tulia hawezi enda mzee.
Unaniumizia mtoto wewe.
Basi tulia, relax mzee.
Mzee tutakosana nao niumizia mtoto. Kwa nini nishikie mtoto kwa kiuno?
Twende, twende.
Twende, twende, twende hivi.
Mwachilie anatembea. Mwachilie anashika na yenyewe.
Hawezi, hawezi.
Mwachilie atembea yenyewe.
Hawezi, hawezi.
Mwachilie.
Bwana hawezi, hawezi. Hawezi. Hawezi.
Kuna kutoroka mpaka mtueleze. Unafanya nini kwa kichaka? Wewe peleke hapa. Unaenda wapi? Mpaka mtueleze. Kuja hapa. Mnaenda aje?
Mzee achilie mtoto. Achilie mtoto.
Twende, twende.
Mzee achilie mtoto.
Wapi mzee apeleke hii side huku. Twende.
Wachilie atatembea.
Kuna venye mta wewe kama watu tufuate bwana hata
Mzee achilie mtoto atatembea.
Hapo chini wewe
Mzee achilie mtoto atatembea.
Tumsaidie.
Leta hapa, leta hiyo hapa.
Saidie.
Leta hapa. Sijasema kae chini, kaa.
Mzee achilie mtoto, nguo zinaanguka, mwachilie pia wewe.
Mzee
Kaa chini, kaa chini.
Haya. Kaa hapa, kaa hapa chini. Sasa nyinyi Mtanieleza mlikuwa mnafanya nini kwa msitu sasa.
Ajabu.
Kama si hivyo, leta mkono yako, leta hii mkono yako. Sasa mlikuwa mnafanya nini na mtoto mdogo hapa? Masiafu ndio iko poa. Lazima muume na hizo masiafu. Lazima muume na hizo masiafu. Ziko wapi masiafu? Bas.
Tumewaleta mshike adabu na siafu.
Mbona siafu?
Tumewahudumia na masiafu.
Skola.
Masiafu umetoroka.
Kuja, kuja hapa.
Safi uma.
Kama mahali mnaenda. Haya, kuja. Hapo pale kuna siafu ndio yenye watu waeke. Kaa hapa chini. Kaa. Leta hiyo nani? Leta hiyo kamba tufunge nayo. Cameraman njoo, unajificha ficha nini? Lazima watu waonyeshwe. Unajificha ficha nini? Haya. Lazima tuwafunge kwanza.
Itoe na mkono. Urudi niambie hizo. Pia hapo mbele kuna siafu ndio hizo.
Pia hapo kuna siafu.
Kwa hivyo mchunge.
Sasa
Sasa hizi ningepigia askari simu mara moja akuje.
Lazima mtueleze. Lazima mtueleze.
Anaumwa.
Jitoe, jitoe, mtoe, mtoe. Saidia kumtoa hiyo.
Iko wapi?
Mtoe hiyo, mtoe hiyo. Kuja, kuja.
Ya ndani ya nguo.
Wapi toa? Ingiza mkono.
Haya, kuja, Leta. Lazima. Asitoroke mtoto wako huyo.
Kuna kamba hapa.
Sasa lazima utueleze. Lazima mtueleze.
Leta mtoto wako hapa.
Hebu rudi pale.
Akuja na skirt yake, Avae, asikuja hapa uchi.
Haizi toroka.
Mzee mpe skirt.
Hakuna.
Acha avae.
Asikuja hapa uchi. Wewe nani maadhi kuja na yeye hapa. Lazima.
Hebu tuende.
Ah, kuja na skirt yake asikuje uchi.
Skirt.
Ah. Wewe cameraman usimulike watu uchi eh. Wewe ulikuwa unafanya nini na mtoto wa shule?
Nataka kupiga babako simu sasa nimwambie umpatikana.
Ongea bwana, ulikuwa unafanya nini na mtoto wa shule?
Kijana mdogo.
Eh?
Alikubali kivipi?
Hakukwambia nasomanga.
Mlipatana wapi?
Kuja hapa.
Hakukwambia nasomanga.
Kuja hapa.
Kaa chini. Unajua kama shafi ndio uma uma. Wamesikia utamu siku mzima, hiyo shafi ndio uma.
Yeye amevaa uniform.
Sasa wewe ni mwanafunzi.
Akakayuna amevaa uniform, si ndio? Akakayuna amevaa uniform.
Kuna mtu wa KU anavanga skati kama hii. Kuna mtu wa KU anavanga shati kama hii. Wewe ungetumia akili uone ni mtu wa secondary. Eh?
Shafi zimekuuma.
Hiyo school fees nimelipa shule nirudishia.
Usiku mzima.
Hapa ndipo ulikuwa unaniletea mtoto.
Sasa mimi.
Hmm? Hapa ndipo ulikuwa unaniletea mtoto.
Wewe kaa chini hapa.
Sasa hapa ni wapi ulikuwa unaniletea kusema ukweli?
Kaa chini.
Ulikuwa unasikia uzuri hapo.
Ulikuwa unasikia utamu. Mlikuwa unafanya nini huku kwa msituni?
Ulikuwa unatoroka kwa nyumba ukienda kwa jamani.
Alinilazimisha, akaniambia venye nilitoka tuition, akaniambia tuende. Sasa mi kumfuata akanileta huku, tumekuwa tukilala huko.
Si umepiga nduru kwa barabara tu akusaidie. Alikulazimishaje? Alikuvuruta mkono?
Alipenda. Si
Alikuvuruta mkono kwa barabara? Alikuingiza kwa gari cha lazima?
Hapana.
Mbona kupiga nduru tu akusaidie kwa njia?
Mlipatana wapi?
Wewe
Nikienda shule.
Ukienda shule na yeye akitoka wapi?
Sijui.
Haujui kule yeye alikuwa anatoka. Mlipatana kwa njia? Eh?
Mmejuana kwa Hakuna hapo.
Mlipatana kwa njia?
Ala Ala tudanganya.
Mkaamua kwenda kulala kwa msituni.
Hakuna vile unaweza patana siku mtu siku moja na muendelee siku moja.
Na muende kwa msituni.
Mmekuwa marafiki kwa muda mrefu. Mlianzania wapi?
Tulikuwa school moja, sasa mimi nikamaliza mbele yake.
Ah.
Sasa wewe itabidi tumeita tu polisi.
Mimi nataka nipigie polisi simu.
Kama mtaki tuite polisi, itabidi wewe mzazi wako ako wapi wewe? Hata namba ya mzazi wako tumpigie. Ndio akuje aone uovu wa mtoto wake. Eh? Tueleze, tuambieni.
Sema kabla polisi hawajaingia hapa.
Kama vile nang'ang'ana aki usome.
Unaona?
Huyu nani anakudanganya? Angekuwa na jana wewe si angekuja kwa nyumba niambie.
Mbona wewe umekaa hata siku mzima hujakula? Angalia vile umeregea.
Tarudia tena.
Hautarudia kivipi? Unajua kama kijana mwingine ana kijana ana ugonjwa.
Kula nini? Na wewe umekufanya nini mtu wangu siku tatu na chakula huwezi mpatia?
Kwa tumletee magifti hivi mazi. Ah, ameenjoy sana.
Gift ndio chakula. Gift ndio chakula.
Unafanya kazi gani?
Gift.
Yeye alisema anapenda gift.
Unafanya job gani wewe? Ongea bwana.
Usiku mzima bwana.
Ongea ama nikulipue. Eh?
Mimi ana hasi.
Una hustle kazi gani?
Kazi tu ya mtaani.
Mtaani ni gani? Mjengo?
Saa zingine niko mjengo, saa zingine na
Ndio tuongee venye tunataka uongee. Unajua hiyo kuongea yako. Hebu ongea. Ongea haraka haraka. Ama tukate hizo mabolingo zako, si ndio?
Ni hapana.
Tukate bolingo, si ndio?
Ni hapana.
Tukate bolingo tukupeleke jela, si ndio? Unajua hii ni 35 years. Eh? Unajua defilement inamaanisha nini? Miaka 5, si ndio?
Hajui niko na ubi.
Sasa niongee. Mbona umechukua mtoto wa mwenyewe unajua anaenda shule alafu umeenda naye nyumbani?
Kwanza kuna huku unaniletea mtoto.
Unajua hiyo ni kama kidnapping, una kidnap mtu unaenda kumweka kwa msituni.
Hata kwanza nitafute rungu, hata kwanza nitafute rungu.
Kijana mdogo. Unajua hiyo ni kama kidnapping.
Hapo.
Mimi nilijua amemada. Mimi tulikuwa naye kidato.
Ulijua umemaliza shule nini nafanya na skati ya shule?
Unataka tuwakusaidie namna gani?
Nyelo, kama mmemaliza shule mbona kuna skati ya shule na nini? Mbona kuna uniform za shule? Si mtu anaulizanga mtu kwanza. Which means asubuhi akienda shule namfuatanga, jioni akitokea shule namfuatanga.
Na mlikuwa mnakula nini kwa msituni? Kwa hiyo siku zote tatu.
Mimi naona aje Beka, mimi nipigie huyo askari simu wakujie, uende approved asomee huko.
Mimi
Apige simu, si ndio?
Ni hapana.
Apige simu, si ndio? Unajua wewe Kijana na unaharibu wasichana wa shule, si ndio?
Uende asomee jela.
Eh?
Hapana.
Unaharibu wasichana wa shule, si ndio?
Sitarudia.
Unasikia utamu kwa shule, ulikuwa unasikia utamu, si ndio? Hata sasa utaenda kusikia utamu kwa jela. Eh? Unasikia utamu kwa jela, si ndio?
Tafadhali nipigie askari simu.
So, kabla hadi upige simu maze. Sisi ni
Huyo afadhali akasomea approved shule. School.
Approve ndio ataharibika.
Huko hataharibika.
Alafu babako anajua kule huko.
Nataka nikupeleke approved usome huko.
Sina mzazi, najikalishanga.
Hauna mzazi ukaamua kuharibu Hauna mzazi ukamili kukua.
Wewe huna mzazi, kwani ulizaliwa na umbwa? Ah ah, unadanganya, si ndio?
Hauna mzazi.
Unajua watu wenye wanadanganya tunajua.
Si mimi najikalisha, mimi najikalisha.
Unajikalisha aje?
Kivipi?
Hauna mzazi?
Mzazi wangu saa
Mzazi wako alienda wapi? Hauna mzazi?
Sasa mimi nilienda kujikalisha.
Wewe msichana mdogo, mbona unakosea mama?
Ah ah, unaenda kujikalisha kabla uende kujikalisha ulitoka wapi?
Tukitembea usiku mzima tukimtafuta huku msituni.
Eh?
Wewe unajua nimefanya kazi kubwa kuja hapa hivi msituni kuja kwa nini?
Nilikuwa nakaa na brother yangu, lakini saa yuko shughuliki na mimi sasa mtu akikimbia.
Bila mimi mngepatikana. Kwa nini mnafanya vitendo kama hizo vituko? Vituko?
Mzae kidogo nauliza huyu swali.
Hatutarudia.
Umesema mzazi wako ako?
Mimi sijui, mimi nilikuwa nakaa naishi na bro yangu.
Unakuwa unaishi na bro yako?
Yeah.
Ah, kumbe wewe ni mtu ujielewi vizuri. Na wewe ulimpendea nini huyu? Na wewe bado ni mtoto wa shule. Ulimpendea hivi, si ndio? Kichwa.
Hapana, alikuwa ananileteanga gift nikiwa shule.
Na kushusha.
Kwani mimi sikuanga nakubaia gift? Ukininyisha pesa sina kupeanga. Kuna siku nisha kunyima pesa.
Hawa.
Mimi niko na nguo yote mpya mzuri namnunulianga. Kiatu mzuri namnunulianga. Mimi kwa tafuta kwa mwanaume kama huyu.
Sitarudia tena.
Sasa hapa kwa tunafanya.
Nimekwambia wacha nipigie askari simu.
Ni vitu mbili mama.